Tanzania. Bado juhudi zinaendelea kumtafuta mfanyabiashara na bilionea mdogo zaidi barani Afrika Mohamed Dewji nchini humo aliyetekwa nyara jana alfajiri. Kumekuwepo na taarifa mbalimbali kuhusiana na juhudi hizo, hususan kutoka jeshi la polisi ambalo limesema hadi sasa linawashikilia watu 30 kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Kuhusu kile kinachoendelea, nimezungumza na mwandishi wetu mjini Dar es Salaam Hawa Bihoga, na alikuwa na haya ya kueleza.
Lili, mpaka sasa hivi hakuna chochote kinachoendelea na hakuna taarifa zozote ambazo zinaweza zikaleta matumaini kwa jamii ya Watanzania na Afrika kwa ujumla. Na kama utakavyoelewa kwamba Mo alikuwa ni miongoni mwa wafanyabiashara wakubwa, na inatajwa kwamba kwa kiwango chake, kwa pato lake fulani aliweza kulirudisha katika jamii. Kwa hivyo kuna idadi kubwa ya watu, kuna idadi kubwa ya jamii ambayo inataka kujua hasa Mo mpaka sasa hivi iko wapi, na macho na masikio yote yameelekezwa kwa jeshi la polisi kutaka kujua taarifa gani hasa ipo inayoleta matumaini kuhusiana na Mo.
Umesema bado jeshi la polisi halijasema chochote, lakini mpaka jana jioni tulisikia kwamba wamekamatwa watu 12 wanaohusishwa na tukio hili. Je, mpaka sasa idadi ni ile ile?
Hapana Lili, idadi imeongezeka na kwa mujibu wa Kamanda Lazaro Mambosasa akizungumza na vyombo mbalimbali vya habari hapa nyumbani, amesema kwamba mpaka sasa hivi takribani watu 30 wako kizuizini kwa ajili ya mahojiano zaidi.
Nini kinachozungumzwa? Nini kinachojadiliwa zaidi?
Lili, hisia ni tofauti na hisia zimekuwa ni kali. Dewji aliwahi kushiriki katika masuala ya kisiasa, kwa hivyo wapo wanaohusisha hili jambo na ulingo wa siasa, lakini wapo ambao wanalihusisha na ulingo wa kibiashara na wapo ambao wanahusisha katika ulingo wa kihalifu. Wapo ambao wanataka kujua hasa yuko wapi, kwa sababu gani.
Hii jamii hii unayoizungumzia hapa inaridhishwa na hatua ambazo zinachukuliwa za kiuchunguzi?
Hisia kama bado na katika hili zimekuwa tofauti. Wapo ambao wanasema kwamba idara ya polisi inakwenda taratibu, na wapo wengine wanasema kwamba idara ya polisi wanajua alipo, na hii inachangiwa kutokana na mkanganyiko ambao wa taarifa zilizotolewa hapo jana zikisema kwamba Mo amepatikana, lakini kiukweli ni kwamba Bwana Paul Makonda alisema kwamba Tanzania wanahitaji jibu moja tu, Mo amepatikana. Lakini jeshi la polisi likaja hadharani baadaye mchana na kusema bado Mo alikuwa hajapatikana. Kwa hiyo ni vitu ambavyo bado vinaleta mkanganyiko mkubwa kwenye jamii.
Ni Hawa Bihoga.